Mtazamaji wa Mshindo TV Online, karibu katika mahojiano maalum na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ndugu Fatma Hamad Rajab. Mahojiano haya yamefanyika katika ofisi za wizara hiyo huko Migombani, Zanzibar, ambapo Mshindo TV imetaka kufahamu masuala mbalimbali ikiwemo ya uongozi kwa wanawake. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumekuja kuzungumzia kuhusiana na kuimarisha uongozi wa wanawake. Na mimi ningetaka kufahamu, ningependa kufahamu unajisikiaje au unajivunia nini kuona kwamba katika wizara hii ya habari kuna uongozi wa wanawake ndio uko juu. Unajisikiaje na unajivunia nini?
Kwanza nimefurahi sana kwamba hata we pia unaofanya shughuli ya kuhoji ni mwanamke. Kwa hiyo hii ni kuonesha wazi kwamba wanawake tunaweza. Lakini kama ulivyosema kwamba kwa upande wetu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, wale ambao ni top 10 ile ya juu niseme kwamba ni wanawake. Tukianza na waziri wetu wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ni mwanamke, lakini pia mimi katibu mkuu wake ni mwanamke, na ni fahari kubwa kwa sababu watu wengi wanahisi kwamba labda mwanamke hawezi kusimama akasimamia wenziwe, lakini tunaonesha mfano kwamba sisi wote ni wanawake na bado wadogo, lakini tumeweza kusimama, na hii inadhihirisha wazi kwa sababu hata rais wetu wa Zanzibar alisifia wizara yetu kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo tunajivunia kiasi fulani kuona kwamba kweli mwanamke anaweza na anaweza kuongoza kundi zima la wanaume na likafanya vizuri.
Katika hilo kama tunavyoona mnafanya vizuri. Je, mna mipango madhubuti na waziri labda na hao wafanyakazi wanawake kusema kwamba tunafanya hili ili hii bendera ya wanawake kwenye uongozi izidi kuonekana kwamba sisi ndo tuwe tunaonesha kwamba sisi tunaweza? Mna mipango au mnahakikishaje hilo jambo linazidi kuonekana zaidi?
Unajua mipango yake ni kwamba kwa sababu tunapoonekana sie kwamba kweli wale wanawake wanaweza, hii itakuwa sisi kama ni exemplary, yani kama ni mfano kwa wengine, kwa sababu hata kama kutakuwa kuna wanawake wengine kidogo walikuwa na ile tabia kama ya kusita sita, kuogopa ogopa, lakini wakiona kama sisi tunafanya vizuri, na imani na wao pia wanaweza kafanya vizuri. Kwa hiyo bado tunazidi kufanya vizuri na tunajitahidi, kwa sababu tunapoona kama hapa pana kasoro, tunakaa tunaelekezana, hapa tufanye nini, tunabuni mbinu ambazo hizi zinaweza zikatusaidia. Na uzuri wake ni kwamba kama tulivyozungumza kwamba sote wawili wanawake. Kwa hiyo hata kama ni usiku wa saa 4, usiku wa saa 5, tukiamua kama kuna jambo basi tunakutana. Na kukutana kwetu ni kwamba lazima tunaunda kitu gani ambacho tunahisi hichi tukikifanya kinaweza kikatuletea sifa nzuri zaidi yani. Kwa hiyo tunakaa wenyewe juu ya meza tunabuni tufanye hili, tufanye hili. Kwa tunakwenda vizuri niseme mpaka sasa hivi.
Na vijana wa kike kama wizara ambayo inashughulika na vijana pia, lakini nataka tuzungumze kwa upande wa vijana wa kike, mnawasaidiaje kuwajenga kwamba wanaweza kuwa viongozi na kuwajenga kwa wakiwa wanachipukia wajue kwamba sisi tunaweza kuwa viongozi na tunatakiwa kuwa viongozi?
Nashukuru sana, na kama ulivyosema kwamba hii wizara ina sekta 4. Kuna wizara ya habari, humu mna sekta ya habari, vijana, utamaduni na michezo. Kwa hiyo hao vijana ambao nawazungumza wamo ndani ya wizara hii na wana idara ya maendeleo ya vijana, lakini pia wana na baraza la vijana ambalo tunalisimamia. Sasa kwa upande wa idara ya maendeleo ya vijana kuna mafunzo maalum ambayo yanatolewa kwa ajili ya uongozi na kwa watoto wa kike. Hii ni kuwajenga wale vijana wenyewe, kwanza mwenyewe kujielewa, lakini pia kuwajenga vijana kuonesha uzalendo wa nchi yao, lakini pia kuwajenga wale vijana kwamba aha, kumbe na sisi vijana wa kike tunaweza tukachukua nafasi nyingi sana za uongozi tokea kwenye mashehia, wilaya, mikoa mpaka ngazi za taifa.
Katika moja ya changamoto ambazo wengi wanazizungumzia ambazo zinakwaza uongozi wa wanawake ni kuwepo kwa mfumo dume. Nyinyi mnahakikishaje kwamba vijana wa kiume wanaelewa, wanajua kwamba wanawake wanaweza na waondoshe vile vikwazo kama kuwadharau au kufanya vitu vingine?
Sawa, unajua hili la kusema kwamba kuna mfumo dume pia na wanaume, na huu ni mfano tosha, kwa sababu hata wakiangalia wizara yao hawawezi wanaume wakasema wanawake kuna mfumo dume ambao unakwenda, kwa sababu wenyewe wanapokea amri kutoka kwetu sisi wanawake. Kwa hiyo hii inadhihirisha zaidi kwamba huu mfumo dume sasa hivi naona tena haupo tena, kwamba taasisi nyingi sana ukiziangalia wengi pia ni wanawake. Ukiacha wizara yetu tu, lakini pia wizara ya jinsia, wanawake na watoto, ile pale wanawake watupu, waziri ni mwanamke, naibu waziri ni mwanamke, katibu mkuu mwanamke, baadhi ya kundi la wakurugenzi wengi ni wanawake. Kwa hiyo bado wanawake wanaonesha msimamo wa hali ya juu kabisa.
Tunasema kwamba mfumo dume hauna nafasi au tunajitahidi
Hauna nafasi sasa hivi kwa kweli, kwa sababu tumejipanga wanawake, na hili linadhihirisha wazi kwamba kweli tunaweza tukaongoza.
katika masuala ya siasa. Tunaona kuna nafasi maalum vijana wa kike, vijana wanapewa zile nafasi, lakini tukiangalia inakuwa kipindi cha uchaguzi inavyokuwa, experience inaonyesha sio wengi waliopewa zile nafasi. Kama vijana kapewa hii ya kuteuliwa, anarudi kwenye jimbo kwenda kugombania. Unahisi changamoto ni nini ambayo inawakwaza, inawarudisha nyuma wasiingie majimboni kwenda kushindana?
Unajua, nikwambie ukweli, tatizo linalojitokeza kama ile kwenda kwenye majimbo huku wakaanza kugombania ni uoga. Ni uoga na kuogopa ile kupambana. Na kwa sababu kwenye majimbo niseme wazi tu kwamba kuna fitna sana, kuna uadui sana. Sasa wengine wanakuwa kama ule msemo wa Kiswahili, kunguru moga anakuwa anakimbiza bawa wake. Lakini kama we mwanamke utamshika mkono mwanamke mwenzio, nahisi kama tutakuwa tuko mbali. Na kama ulivyofanya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katushika mkono sana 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 wanawake. Unaona wizara zinakwenda vizuri. Hii ni kuonesha kwamba mwanamke anaweza kuongoza tokea ngazi ya chini. Yani nikisema hivyo ni kwamba namaanisha tokea kwenye shina, tunakuja kwenye tarafa, sijui tunakuja kwenye wilaya, tunakuja kwenye mkoa, hadi taifa, tunaweza tukachukua nafasi kubwa katika kuongoza kwetu.
Katika wizara uligusia kidogo, kwa hivyo nataka uzungumze kidogo kwa upana. Katika wizara kuna miradi yoyote ya kuwasaidia vijana hasa wa kike?
Katika wizara tuna mbinu mbadala ambazo tunakuwa tunazibuni kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu. Na kama utatembea eneo letu la Bweleo, tumefungua kituo hasa cha maendeleo ya idara ya vijana. Na kitu cha mwanzo ambacho tunakizingatia kwamba labda mtoto wa kike anapo drop out, pengine anapokata kwenda shule au anapomaliza form 2, nini afanye? Yule itakuwa ni shida kidogo kupata ajira serikalini. Lakini kuna mbinu ambazo anaweza akazitumia na yeye akawa ni mama bora, akawa ni mlezi bora, na akawa mwenyewe anajiendesha mwenyewe bila kutegemea mwanamume. Kwa hiyo kuna kituo cha ushoni tumekiweka Bweleo. Kwa hiyo pale nina imani kwenda kushona ambao tayari wameanza kufanya registration, wengi ni wanawake. Lakini sambamba na hilo, mbali na mafunzo yale pale, kuna mafunzo ambayo pia yanatolewa pale ya uzazi, mafunzo ya vijana, mafunzo ya uongozi, mafunzo ya ujasiriamali. Kwa hiyo nina imani kwamba vijana wengi wa kike pia watajiunga pale kwa ajili ya kupata taaluma yao, lakini kwa lengo la kujiendesha na maisha yao. Itaendelea kupunguza tatizo la ajira, kwa sababu kama tunavyoona, sio kama sote tutaweza kuajiriwa serikalini. Hata hizo nchi kubwa unazozisikia hakuna ajira, wote wanaoajiriwa serikalini. Na hawa ambao wanaanzia kwenye ujasiriamali ndo anakuwa wana pesa nyingi, ukichukua ile pengine ndo anakuwa na hakiba kuliko hata unafanya kazi serikalini.
Katika mwaka uliopita tuliona utiliaji wa saini katika mradi wa kuwawezesha vijana kujiajiri katika uchumi wa bluu. Mimi nataka mradi ule upo katika hatua gani, lakini ni kwa kiasi gani umewafikia vijana?
Haya, asante. Unajua tukija kwenye uchumi wa bluu pale kuna, kwa sababu tukiangalia, tusiangalie kama vijana tu, lakini uchumi wa bluu takriban unagusa wengi. Kwa hiyo kwenye uchumi wa bluu kama vijana tuna pati yetu na sie kule. Kwa hiyo tulivyokuja tukakubaliana kwamba sisi kila wilaya tunatakiwa na sisi tupeleke boti 5 kwa ajili ya vijana wetu. Kwa hiyo bado boti zile ndo zinaendelea na ya kukamilishwa, kwa sababu zilikuwa ni nyingi sana zile boti kama 600 na kitu nakumbuka, kutokana na ninavyokumbuka tulikuwa tukizungumza na katibu mkuu mwenzangu uchumi wa buluu. Kwa hiyo sisi tuna wilaya 11, kwa hiyo tuliomba boti 35 ili kila wilaya iweze kupata boti 5 na wasambaziwe vijana kwa lengo la kuimarisha wenyewe, lakini kwa lengo la kujikwamua na wao kiuchumi. Na hii inasaidia hata zile boti, kwa sababu zinapofanya kazi zile boti tunahakikisha kwamba zile boti zinaweza zikazaa boti nyingine, itategemea na ule utendaji wa kazi wa vijana. Na hili nakwambia na mifano hai, kwa sababu kuna boti ambazo tuliwahi kuzipeleka Pemba zilikuwa 2 na Unguja zilikuwa kama boti 4 nakumbuka, katika wilaya tofauti tofauti. Sasa kuna boti Pemba tulipeleka Kilindi, kuna eneo linaloitwa Kilindi, wilaya ya Chake Chake. Kwa hiyo wale vijana waliweza kujipanga wenyewe na sasa hivi tayari wamenunua boti nyingine na mashine nyingine. Kwa sasa hivi boti zao zimekuwa mbili na wanafanya kazi. Na wenyewe ukiuliza nakwambia sasa hivi sie tunashukuru alhamdulillah, hatutaki tena mkono wa serikali kwa sababu tumepata pesa, sasa wenyewe tunaanza kuweka benki kwa mahitaji yetu mengine.
Tuje katika michezo. Niliona kuna mradi unaitwa Mchezo kwa Maendeleo na lengo lake ulikuwa ni kuweka usawa wa kijinsia. Huo mradi ni kwa vipi umesaidia kuweka huo usawa wa kijinsia? Kuna wanawake wanajitokeza kwenye masuala hayo? Vipi mmeangalia na washajihisha vipi na wao? Maanake kama mimi ninavyoona kama tuko nyuma kidogo wanawake sisi wa hapa Zanzibar kwenye masuala ya michezo. Huu umewasaidiaje na nyinyi mnajitahidi vipi?
Na kwa sababu unajua kwa nini kidogo tukawa nyuma wanawake, na kwa sababu inategemea na ile nature ya yes, kwa sababu udini upo mkubwa zaidi, na kwenye michezo lazima tu kutakuwa kuna vitu fulani fulani hivi ambavyo vitakufanya wewe kidogo ukiuke kama kwenye maadili yetu.
Culture.
Lakini tunachokizungumza kwamba hata hizi sheria zetu za Baraza la Michezo tunajaribu kuzirekebisha ili kubadilisha hata kivazi kwa wanawake ili iweze kuonesha picha nzuri. Kwa mfano, tulikuwa tunaona vijana wa kike kwenye netball wanavyocheza, pengine kivazi chake kilikuwa kitofauti na kile cha mpira wa miguu. Lakini tulichokivumbua sasa ni kwamba wanawake wanaweza kuvaa mikono ile pale ya nini ambao wasionyeshe ngozi yao, lakini pia wanavaa na tight ambazo pia hazitoathiri kuonekana viungo vyao. Sasa tukienda katika misingi kama hiyo, tunaweza tukapata wanawake walio wengi. Na hasa kwa mwaka huu tulipofanya sherehe za Mapinduzi, wanawake wengi walijitokeza kucheza nage, walijitokeza kwa wingi, kucheza mpira wa mikono walikuwepo wengi, lakini kuna baadhi ya wanawake sasa hivi wanacheza mpira wa miguu. Na kuna wanawake, kuna timu tumeitoa ikienda Kenya hivi karibuni, wanawake kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo bado tunapiga hatua kuona kwamba hii michezo inaweza kuchezwa katika jinsia zote mbili.
Una ushauri gani kwa vijana wanaotamani kuwa viongozi? Labda yuko huko anasoma, yuko chuo, lakini ana focus yake anataka kuwa kiongozi, akiwa mwanamke akiwa mwanamume, unamshauri aanze kufanya nini?
Waswahili wanasema ukitaka kujua uhondo wa ngoma sasa uingie ucheze. Na siku zote huwezi kupata utukufu bila kupata usumbufu. Uongozi una changamoto zake, lakini ukijikubalisha, kwa sababu unaweza kuwa kiongozi bila kutegemea kama mimi nitakuwa kiongozi. Yaani hiyo ni mipango ya Mungu. Sasa kwanza ujikubalishe we mwenyewe kwamba mie target yangu nitakuwa kiongozi, lakini kama nitakuwa kiongozi nitahakikisha tu kwamba kuna changamoto nitakuwa nakumbana nazo, uzikabili. Maanake bila, tunasema bila kuwa na kifua uongozi unaweza ukakushinda njiani. Lakini usitegemee kwa sababu kama kwenye uongozi wako watu wote watakupenda. Sio wengi watakokupenda, lakini sio wengi watakaokuchukia. Na kwa sababu kwenye uongozi pengine yale mazuri ambayo wewe unayafanya yale ndio atachukiza wengine, na kama kuna mabaya unayoyafanya yale ndio atafurahisha wengine. Kwa hiyo kidogo uongozi unakuwa na changamoto zake, lakini cha msingi wewe ndani ya uongozi wako usipendelee mtu, usibague mtu. Wewe tekeleza wajibu wako, utakuwa kiongozi mzuri.
Vyama vya siasa unawashauri nini kwenye kuwaandaa vijana ili kila wakikua wakija waje kuwa viongozi wazuri, waje kuwa viongozi waadilifu?
Kumwandaa kiongozi hili halitaki kama kiwe chama cha siasa au kama kiwe chama cha kilichoko madarakani. Vyote lazima tufuate sera, kanuni na taratibu zilizopo ndani ya nchi, tusikiuke mipaka ya nchi. Kwa hiyo kumwandaa kijana, yani niseme kwamba vyama vyote vinatakiwa vitoe maandalizi kwa vijana wao, vyama vyote, kwa sababu mwisho wa siku wale viongozi wote wanakuja kukaa kwenye meza moja. Kwa hiyo kama ni maadili, kama ni ujuzi, kama ni ubunifu, wote vyama vyote wanastahiki kuvipata. Na haya mambo ya uongozi haya pengine niseme kwamba tunaanza kuvipata tokea tuko mashuleni huko skuli za NASA, pengine unakuwa kiongozi wa darasa, unakuja kuwa pengine wewe ndio kiongozi wa skuli, unakwenda pengine mwisho kuna panel unakuwa wewe mkuu wa panel, unakwenda mpaka unafikia juu.
Mtazamaji, bila shaka umefaidika vya kutosha na umejifunza mengi kuhusiana na uongozi kwa wanawake na ni kwa namna gani wizara hii inavyojitoa katika kuwanyanyua vijana hasa wa kike. Mimi ni Khairat Haji, hadi wakati mwingine, kwa heri. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.